Jumapili hii, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni siku ya pili ya shindano la Chapa Dimba na ya mwisho ambalo liliwashirikisha wanafunzi wa shule mbalimbali za upili na kuthaminiwa na kampuni ya mawasiliano humu nchini Safaricom. Katika uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, timu maarufu Brenda Girls kutoka kaunti ya Bungoma iliwacharaza mabingwa watetezi Lugari Progressive kutoka kaunti ya Kakamega mabao 2-1 kabla ya kutawazwa mabingwa wa mchuano wa Chapa Dimba mwaka huu wa 2023 katika kitengo cha wasichana. Esther Wafula aliipatia Brenda Girls ushindi wa kwanza katika dakika ya 15 huku Esther Mukhwana akicheza na wavu kwa bao la ushindi katika dakika ya 84. Marion Musanga aliipa Lugari Progressive bao la kufuta machozi katika dakika ya 75.
Fainali imekuwa nzuri. Niliambia watu jana kwamba watarajie fainali nzuri, although kidogo hiyo ku equalize kwa Bishop Njenga karibu ilete mushkil, but watoto baadaye walitulia na game ikakuwa poa, tukafunga bao la pili. Nationals nadhani sasa ni mara ya kwanza kwa timu kutoka Bungoma kuingia Nationals kwa vyote vile, especially kwa Chapa Dimba, na ni furaha kubwa kwetu, at least kama shule tumefurahia. Na feel poa nikipewa hiyo platform ya Chapa Dimba ku expose hawa watoto, at least wameonekana saizi na wameonyesha talent yao na at least world imewaona, na najua hiyo scholarship na nini pia wamewin, na pia kwa upande wa wazazi watafurahia, na wazazi wengine nawaomba pia waachilie watoto waonyeshe talent yao.
Finali imekuwa poa ka game tu ya jana. Yeah, tumetumia tactical zetu tumefunzwa na coach. Jana nilifunga bao mbili, leo nimefunga moja. Nasikia poa sana. National tutaenda kaa team tupate winning for more excitement, tupate more hizo tactics.